Kila kijiji kina mzee humu. Kwa hiyo basi wewe utakayesimama kwa niaba ya kazi, ujue unaongea kwa niaba ya wazee wa kazi na kwa niaba ya wazee wa Manchira kiujumla. Kwa hiyo nitamani sana leo niwasikilize basi, ili tunapotoka huku tukue mabalozi, tujue tunaelekea wapi na ni kipi tunaenda kukifanya huko kwenye jamii zetu, na hususan ili swala la kupambana na swala la amani. Tukawe mabalozi, sio wazee wetu. Unajua familia yoyote ile ukiona vijana wanahangaika hangaika, huwa kimsingi tunasema familia ile haina mzee. Sasa sitamani Manchira na sisi tukawa ni miongoni mwa familia ambazo hazina wazee, hapana. Yaani natamani sana Manchira haya yanayojitokeza isihusishwe kwa lolote, ikawe alama. Hata unaposema wilaya Serengeti ni kata fulani, waseme Manchira ilikuwa imetulia na watu wale waliendelea kufanya shughuli zao vizuri, tuko salama, tunaendelea kwa ushirikiano, sio vijana sio wazee. Kwa hiyo nikaona ni vyema leo tuongee ili tunapotoka hapa sisi tukahamasishe vijana wetu tuwe mabalozi wazuri wa amani.
Kuomba ni rahisi, lakini ukishapewa wanalia mgongoni. Lakini wewe umepata, umetuomba nafasi, ulituomba kura, tumekupa kura, na kweli na mpaka sasa bado nakumbuka kwamba hao wazee na wananchi wengine, sisi ni wawakilishi wa wananchi waliokupa kura. Kama lipo tatizo litaongelewa tu kwa utaratibu, itawekwa kwenye utaratibu liongelewe, basi amani ipatikane. Maana sisi kama tumekuchagua, tulipendekeza, tukafikia tu tukakupa, sasa tutakupa kazi ngumu, kana itafikia hatua uingie kwenye vurugu, utashindwa kutufanyia nini maendeleo. Sisi kesho na kesho kutwa sisi ndio tutakuwa wasemaji wakuu wa kusema huyo ametufanyia nini. Sisi tunakuombea kwamba tunaomba kwanza amani iwepo, na tunakuombea utumie heki busara, maana vijana mnatumia busara, sisi wazee ndio tunatumia hekima. Utumie busara kujua kwamba wananchi wangu wamenipa nini, shida ni nini. Maana shida ukitembelea kila kijiji, hata nikianza kusema hapo kwetu Mseke, Mseke kuna hospitali imejengwa siku nyingi hapo, mpaka sasa hivi mganga hayupo. Heri inajengwa, wanaipangia utaratibu, hata mradi wananchi wengine wenye uchungu na Mseke wanatuma hela kuja kumalizia nyumba tu, hamna. Mpaka mganga anaishi mgumu nini mgumu. Mtu akiugua hapa Mseke ni mahangaiko, hata tiba ya haraka haraka tu ya kupata vidonge vya homa. Sasa hilo lione, nyumba ikamilike, hospitali ikamilike, iweze kunini umeme. Maana afadhali tuendelee kusema kero zetu ambazo tulisema tukupe nafasi hii uweze kutu umeme. Sisi vitongojini mwetu kama Majengo wapi hatujapata umeme. Hapo imenusa tu. Tusidanganyane kusema kwamba Mseke imepata umeme. Hapa imenusa tu, lakini Mseke haijapata umeme. Mimi hilo ndilo nilikuwa naomba nini mabarabara. Nafikiri wewe ni mwana kijiji, ni mwananchi wa kata hii. Mabarabara yetu nayaona. Ukipita barabara la nini la tulio la kupitia la mchanga unaona nini. Ukipita la kupitia nini Witengi, matatizo nayaona.
Pongeza kwamba kwa staili uliyoitumia sasa hivi, kitendo hata cha mimi kama Zakaria kusimama hapa, ujumbe wako unaupeleka vizuri sana. Yaani kwamba hapo unaongea na kata ya Manchira, yaani watu wote walio. La pili, mshukuru Mungu, tumshukuru Mungu au mshukuru Mungu. Wewe ni tofauti na madiwani wote mpaka ambao wanakuwa viongozi wa council na nini. Unaongoza makabila mengi. Wengine wanaongoza kabila hili Wewe umekusanya makabila yote, umekusimamisha pale mbele.
Moja.
Alafu bado mimi kama Zakaria nilikotoka, watu wote wanajua Zakaria ameenda, wanajua Nyankioma ameenda, sijui nani Kija ameenda, nani ameenda. Yaani umeleta mabalozi wote. Nikupongeze kwa hilo, sina mambo mengi ya kupongeza.
Amani ndio kila kitu. Amani ndio mwongozo wa Manchira. Kwa sababu bila amani hamna chochote kitachofanyika Manchira. Kuna mambo mengi yanasema kama ulivyosema mwanzoni kwamba swala la kuandamana, mambo ya nini kwa kata yetu ya Manchira, takriban karibu vijiji vyote vinne tumekwisha kaa mikutano na wananchi wetu, kianza kijiji cha Kazi, Rwamchanga, Miseke, Bwitengi, hizo tumefanya. Tumewaambia wananchi, tumewaeleza vizuri. Natumaini miongoni mwa vijiji ambavyo hautasikia mtu anakwenda kuandamana ni kijiji cha Bwitengi, hata tokea hata mmoja. Kwa hiyo mimi kwa hilo swala la amani tuendelee tu, kwa sababu umeita na wazee.
Wazee hawa ndio watakao kuwa wa kwanza kuhamasisha amani kwenye kata yetu. Hawa wazee wakiongoza amani kwenye kata, sisi wengine ambao ni viongozi wa serikali tutakuwa ni watu tu wa kutekeleza kile ambacho wazee wamesema. Na ndio maana juzi Mheshimiwa diwani, mimi nikupongeze kwa sababu umeanza na amani kwanza. Na ndio jambo la kwanza, alafu mengine yafuatie. Kwa sababu amani inabeba vitu vyote kwenye kata yetu, ndani ya wilaya na hata sehemu zingine. Ndio maana unasikia rais anahubiri amani kwanza. Akishahubiri amani utaona madarasa, amani ikisha kuwepo utaona miundombinu, amani ikisha kuwepo utaona maji na vitu vingine kama hivi.